Onditi, international player, anaweza kufanya madhambi kama yale. Kwa sababu kama kosa la kwanza alifanya ni kosa la kwenda kumkaripia mwamuzi. Wewe unamkaripia mwamuzi, unatoa wapi nguvu ya kumkaripia mwamuzi? Ilikuwa ni kosa la kujitakia, kosa la kitoto. Kosa la pili la kwenda kufanya foul mbaya sana kwa Fabrice Ngoma. Ngoma ameshindwa kuendelea, na kama Ngoma angeendelea kubaki hapa uwanjani alikuwa anakula goli 8 Geita Gold. Kwa hiyo sisi ndio tumeathirika zaidi kwa sababu rafu aliyoicheza mchezaji wa Geita Gold imemdhuru Fabrice Luamba Ngoma na akaidhoofisha Simba Sports Club. Tumeweza kufunga mabao 4. Laiti kama Fabrice Ngoma angebaki hapa dakika 90 tungewafanya vibaya sana.
Semaji, hii umeisikia kwamba wanasema Msimbazi sasa hivi ni kituo cha paredi ya ubingwa, na watakaa pale, watafanya shughuli zao karibia zote.
Na watakaa pale, hawatapita.
Makao makuu ya Simba bwana.
Kwao si kumejaa maji, waache waje Msimbazi. Kwao kumejaa maji.
Na mko radhi kuwapokea wageni?
Unampokea mgeni gani? Ile klabu iko barabarani.
Wamesema kuna vitu wanakuja
Kwao kumejaa maji, kwa hiyo waache waje, waache wapite. Watafanyia wapi shughuli zao?
siku viangazia pale Msimbazi hawavielewi elewi walivyosema kauli zao.
Waache waje. Waache waje.
Utawapokea?
Asa mimi nakaa pale.
Ahmed Ally, mechi ijayo mnacheza dhidi ya KMC ambao nao pia wamesema kwamba wanahitaji pointi 3.
Kuhitaji kila binadamu anauhitaji, lakini uwezo wa kupata unachokihitaji ndio jambo jingine. Kwa mechi ambazo zimesalia hivi sasa, hakuna timu yoyote ambayo itapata pointi mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wawe wanaohitaji, hawana uhitaji, lakini we are Simba Sports Club tutachukua kila tunachokihitaji mbele yetu. Kwa hiyo mechi inayofuata ya tarehe 25 biidhnillah katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mnyama anakwenda kutakata tena. Yaani sisi ni raha kila siku. Leo raha tarehe 21, tarehe 25 raha tena, tarehe 28 raha tena. Sisi ni watu wa raha. Juma Mgunda ametuunganisha kifurushi cha raha, alafu vijana wake wa kina Chasambi wanatuongezea mzuka wa raha kila siku.
Ahmed, hatuombei, lakini kwa mfano ikatokea mkaangukia kombe la shirikisho, mtashiriki kwa moyo mmoja?
Yeah, ni hakuna shida. Ni kwanza una aim for high. Yani unaweka matumaini makubwa. Kama inatokea hujapata hayo matumaini makubwa, matumaini ya pili kwa ukubwa, unawekeza nguvu huko kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo wala hakuna shida. Ziko timu Afrika hii zimepata ufalme kwa sababu ya kombe la shirikisho. Leo hii tunamzungumzia RS Berkane kama timu kubwa Afrika.